Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeisha salama, hakuna majeraha yoyote. Mpango wetu mwanzo ulikuwa ni kufunga njia za Simba ili tucheze nyuma ya mpira muda wote, tulikuwa tunakabia kwenye mid block. Baadaye tulifanya kosa moja kama sio mawili, wakapiga mpira nyuma ya mabeki, wakaenda wakapata nafasi wakafunga. Kwa baada ya hapo, lakini mechi ilikuwa iko kama nusu nusu vile. Baada ya hapo tukaona Simba wanavyocheza kufuatana na hali ilikuwa na sisi tulikuwa tunahitaji matokeo yote, draw au kushinda. Tukafanya mabadiliko, tukatoa nani, kwanza tulikuwa tunacheza na double holding, baadaye tukatoa mmoja, tukaingiza holding mwingine mmoja, tukamwacha wanaende. Kwa hiyo tulivyorudi kipindi cha pili timu ilikuwa ina push na angalau na siku na nafasi tuitengeneza hadi mwisho. Nafikiri timu ilikuwa ina push kidogo. Kipindi cha pili tulijaribu kuwavuta Simba na ndio maana hata wao wakatoka kwenye ile hali yao ya uchezaji. Kwa hiyo nafikiri ni kosa moja kama sio mawili amesababisha tupoteze mchezo. Lakini kwa kwangu mimi nafikiri mchezo ulikuwa kama 50-50 vile. Kwa hiyo niwapongeze tu Simba kwa matokeo za City. Lusajo ni chaguo la kwanza na ndio maana uko pale. Mechi nyingi kacheza naanza. Hapa katikati alikuwa kidogo na ana tatizo alipotoka timu ya taifa kidogo alikuwa anahitaji tumsaidie kurecover kwa kazi anayofanya. Kama unavyoona ni mchezaji ambaye kwetu ana push sana. Kwa muda mwingine zile mechi za mfululizo mfululizo inakuwa sio vizuri umeona, mnaweza mkamkosa. Ligi ni ndefu, tunahitaji kumtumia. Ndio maana ukuta anaingia mechi hii, ataingia na wengine. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye ana msaada kama ulivyosema na ndio kapteni wetu. Na nafikiri ni jibu hivyo inatosha. Kuwa ni kumfanyia tu recovery ili awe fresh muda wote.